Ndio maana wataalamu wanasema ukiongopa kumbuka ulivyodanganya. Sasa walio wengi wanaongopa leo, baadaye amejisahau. Sikiliza mpendwa, usimwongope Yehova, usimwongope Jehova, maana watu wanaweza kaona kwamba wewe ni mstaarabu, lakini kumbe umechoka. Wanakuona unafaa, kumbe hakuna lolote. Wanakuona ni mpendwa, kumbe ndio mchawi mkubwa. Wachawi wote tupungiane mkono namna hii. Hapa hamna wachawi, haleluya. Ila kule kwetu wanakuwepo kwenye mikutano, huku hawapo, maana watu wote wamevaa mavazi ya mchana. Haleluya wateule, jioni ya leo isipite, usingizi wako uondoe, ufisadi wako uondoe, tabia mbaya zako uondoe, ulevi wako ndiyo mavazi ya usiku, tabia mbaya ulionayo ndiyo mavazi ya usiku. Vile wanavyokuita ndivyo ulivyo. Haleluya, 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 haleluya. Wengine tu tabia twao tuchafu tuchafu, unadhani ni binti, kumbe ni mwanamke. Unadhani hana mtoto, kumbe kanyonyesha 12, 20. Hapa nabaki tu anasema, unajua siku hizi inasumbua sana, maisha ni magumu, maisha ni magumu magumu. Kwani akiwa magumu, anayetakiwa kuyatengeneza ni nani? Ni Yesu peke yake. Hakuna mwanadamu awezaye kurudisha maisha yako. Sikiliza mpendwa, wengine wameondoa utu wao kwa sababu ya maisha, wengine wameondoa usichana wao na wanaume wao kwa sababu ya maisha. Nakwambia jioni ya leo, yavue matendo ya giza, leta matendo ya nuru, leta mavazi ya mchana, mavazi ya usiku yavue, ili wanapokuona waseme mtoto kabadilika, mtoto kaumbika, mtoto anafaa. Sikiliza, huwezi ukasema wanaume hawapatikani wakati unajipitisha pitisha kama bata. Sikiliza, usiwe bata. Kumbe mfano wa bata. Bata kawaida wanaongozana watatu. Jogoo lazima awe katikati, tetea mbele, tetea mwingine anakuwa nyuma. Sasa wanapoenda kwenye matembezi, si unajua bata wanavyotembea, ila Luiza ndio anaweza kutembea vile. Si unajua bata wanavyotembea pap pap pap, yanahesabika. Maana kama ndio uzuri ukuanza wewe, alianza bata. Sasa lazima wayahesabu pap pap, na ni wastaarabu, hata wakiwa na haraka hawaendi haraka sana, taratibu. Hasa bata wakiongozana watatu, tetea mbele, tetea mwingine nyuma, katikati jogoo. Sasa unajua wale bata wakipita hapa utajua tu kwamba wamepita, maana lazima wachafue. Labda we mzuri alafu uendi chooni. Maana kuna wengine wanakuwa wazuri mpaka wanampita na Yesu. Kuna wengine si umeona, hujawahi sikia watu wanasema tumeokoka alafu wamemzidi na Yesu. Niliwaambia watu mahali fulani, wewe umeota ndoto ya usiku tu ukahubiri, umeokoka jana, ghafla umeota ndoto ya kuhubiri, ghafla uko sokoni, utakuwa kichaa. Fuatilia, wanakuwaga vichaa wengi. Lazima umsikilize Mungu akupe kibali. Sio umeokoka leo, kesho huyo umeshika Biblia, kumbe hata hujui kupigana marungu. Ghafla umefika pale anahubiri kwenye gari. Okay, lete chombo cha sadaka, toeni wapendwa. We wapendwa alijiandaa nauli tu, nataka sadaka tena. Hasa bata wana heshima moja. Kawaida ya bata, tetea anamtafutia chakula jogoo. Kama unafikiri mimi mwongo, fuatilia. Lakini sisi uko wanaume, ila kuna wanaume wameolewa. Wanaume waliolewa tupungiane mkono namna hii. Uko unafikiri mimi mwongo?
Adamu, ukisoma ile Mwanzo 3:11 1 mpaka 3 3:3 mpaka 14 utaona Adamu akawa anakula tu, analetewa matunda anakula, hata ulizi yametoka wapi. Mpaka Mungu anapokuja ndiye anasema wewe vipi? Lazima uulize mwanaume uliyestaarabika, lazima uulize ukuacha mboga wakati unaondoka afu umekuta mwanamke amekupikia kitimoto, sijui nyama nzuri pale, uuliza imetoka wapi, usije ukawa unalelewa. Mwanaume aibu hiyo. Wewe unaweza ukawa na wewe umeolewa huko huko, si unalelewa na mwanaume mwenzio. Sasa ghafla yule bata analelewa, kawaida yule jogoo analelewa na bata tetea. Sasa kwa bahati mbaya wanapoongozana lazima yule tetea wa mbele, si unajua anavyolinga, pap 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 pap, yuko mbele, alafu jogoo yuko katikati, akidhani kwamba jogoo katikati ananiangalia mimi niliye mbele, pap pap, anaokota chakula yule tetea anampatia jogoo katikati, yule katikati jogoo hali anampatia wa nyuma. Maana yake nini? Maana yake hawahangaiki na wanaojipitisha pitisha, wanahangaika na waliotulia nyuma. Sio unapiga pato pato pato. Nilikwambia juzi, havionjeshwi hivyo, sio maparachichi. Lazima ujue ukitaka kuolewa lazima ifike mahali useme okay, mimi nahitaji kuolewa. Unakaa nyuma ya jogoo, usikae mbele. Na siku hizi watu wanasema nimechumbiwa, alafu anashinda kwa mwanaume. Mimi nakuombea uachike kesho katika jina la Yesu, uachike. Wewe kama umechumbiwa, unacho kinachokufanya kupeleke peleke kwa mwanaume ni nini? Hayo sio maparachichi, njoo kwa Yesu. Yesu anarekebisha, anafanya maisha yawe shwari. Sikiliza mpendwa, usihangaike na wanaojipitisha pitisha, hangaika na waliotulia kwa Mungu, waliosimama kwa Mungu. Niliwaambia watu mahali fulani, ukija mikutanoni ndio wanaume wengi wanamendea mendea. Wakiona kabinti kalikuwa kanaimba vizuri, kanapiga step vizuri, baadaye anasema dada, naomba namba yako. Ya nini kama kwa Yesu hakulipi? Ya nini? Maana yake kwa Yesu kunalipa. Ndio maana naanza naomba namba yako. We acha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wateule. Haleluya, wapakwa mafuta. Sikiliza mpendwa, ni jioni ya baraka. Lazima tuyavue matendo ya giza, tuvae matendo ya nuru. Tukitembea waseme mtoto wa Yesu anatembea, ukiimba waseme mtoto wa Yesu anaimba, wasiseme huyu anapiga blabla. Ukihubiri waseme mtoto wa Yesu anahubiri. Maana kwa nini? Uko ndani umeyavaa matendo ya nuru, hujavaa matendo ya giza. Ukivaa matendo ya giza, oh, mimi nakwambia hata ungeimba vizuri wanasema analijiona, hata ungefanya vizuri wanasema hilo nalo haliwezi, hata wangesema hilo wanasema haliwezi. Maana watu wana maneno, lakini kwa Yesu liko neno moja, ni jina la Yesu peke yake ndilo tunalopiga kelele, ndilo tunalokauka makoo, ndilo tunalosafiri, ili wewe mpendwa ukutane na Yesu. Na jioni ya leo isipite, lazima uyavue matendo ya giza, lazima useme jioni ya leo nakimbilia kwa Yesu, lazima niokoke, nikutane na Yesu, ayaondoe mavazi ya giza, ayaondoe mavazi ya kulala, anivalishe mavazi ya mchana, ili wanaponiona mwanaume waseme mwanaume ameumbika, mwanaume mtanashati, mwanaume mzuri, mwanaume ametulia. Sio unajipitisha pitisha. Mwanaume, kila mwanamke akikuangalia umechanganyikiwa. Kwa Yesu lazima uyavue mavazi ya usiku, uvae mavazi ya mchana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mavazi ya mchana yanalipa. Hata wakisema hawezi, unasema naweza katika jina la Yesu. Hata wakisema hatafika, unasema nitafika kwa jina la Yesu. Kila kitu kinakuwa kinaongozwa na Mungu. Maana nini? Mavazi ya mchana lazima yawe na heshima, lazima uheshimike. Heshima yako ilipotea, lakini ukivaa mavazi ya mchana lazima heshima yako irudi. Level yako ilipotea, kazini kwako ulifukuzwa, lakini ukivaa mavazi ya mchana lazima kieleweke. Mume wako amekuacha, mke wako amekukimbia, ukivaa mavazi ya mchana lazima arudi, hata kama alipotea miaka, lazima arudi, lazima arudi. Hata kama umehangaika, kila mchumba amekuacha, kila mchumba amekuacha, na kuambia achana na hao waliokuacha, angalia msalaba. Na jioni ya leo ukivaa vazi la Yesu, mimi nakwambia utapata mchumba tena, atakuja mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Hey! Kwani hujaona mwingine aliachika kwa sababu maisha magumu? Ghafla mwanamke kaanza kuendesha V8. Halafu akina mama navyo walivyo na mambo, sema Wanavaa ile wanaita miwani ambao sun goggles. Ile tinted ile ya jua ile. Alafu anasuka nywele ndefu kama vile anaangukia nyuma. Alafu anakaa kwenye gari yake anaendesha. Alafu kwenye vioo vya gari anaweka tinted. Kwa umuoni. Ukiomba lifti napotelea mbali, ilikuwa na wewe uliwahi kumtafuta afu ukamdanganya. Mungu wangu. Atashusha kioo. Atasema ehe, unasemeje? We dada, nimekupotea kidogo, nilikuwa naomba lift. We ndo nakwambia sema shida yako. Maana hawanaga madogo wasio kwa Yesu, lakini walio kwa Yesu wakifanikiwa na wengine wanawafanikisha. Wakifanikiwa walio kwa Yesu, lazima na wengine wainuke. Na ndio maana ukiona mtu ana kawivu wivu, ujue hajaokoka sawa sawa. Waliookoka wivu kwa heri, tabia mbaya kwa heri. Sijui wengine wakiona, unaona ameimba huyu jana, ameimba juzi, ameimba mwema juzi, ameimba, wamemtunza, wamemtunza. Ukiona mwimbaji anaanza kuwa na tabia hiyo, ujue hayuko sawa sawa. Walio sawa sawa anasema Mungu endelea kuisukuma huduma yake, endelea kumtia nguvu, endelea, endelea Mungu, endelea kumbariki. Ila na wewe sasa unapobarikiwa, wabariki na wengine. Haleluya, lazima wabariki na wengine, maana wakati wa kujiriwa ni sasa. Lazima tuyavue matendo ya giza, tuvae matendo ya mchana. Sikiliza mpendwa, inawezekana hujaokoka, inawezekana hujajua sawa sawa na hujaenenda sawa sawa, na kuambia jioni ya leo isiwe vile vile, lazima ubadilike. Useme jioni ya leo lazima nibadilishe mavazi yangu, lazima nivae mavazi yaliyo mazuri, mavazi yaliyo masafi, ili watu wanaponiona waseme amebadilika, waseme ameokoka, waseme ameinuliwa. Sikiliza mpendwa, watu watakuinua leo, lakini kesho watakushusha. Akikuinua Yesu hushuki ng'o, hata kama wanakusubiria chini wataendelea kupiga hapo hapo mark time, lakini wewe unaenda mbele, unaenda mbele, maana aliyekuinua yu hai. Haleluya, haleluya! Yesu akikuinua hakuna atakaye kushusha, hata kama wana mpango mbaya. Yesu ana mpango mwema juu yako. Yesu ana mpango mwema juu yako. Wanapokusemea mabaya, yeye anasema ninajua mawazo yangu ninayokuwazia sio sawa na ya wanadamu wanavyokuwazia. Wanadamu wanawaza kukuua, wanawaza kukunyonga, lakini mimi nakuwazia mema ili upate kuyatimiza katika siku zako za mwisho. Sikiliza mpendwa, inatosha, nimehangaika inatosha, nimeteseka inatosha, nimelewa inatosha, nimekunywa vibaya inatosha, tabia zangu mbaya inatosha. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kukimbilia kwa Yesu, kuyavua matendo ya giza na kuyavaa matendo ya nuru. Na Bwana Yesu akubariki sana. Simama juu kwa miguu.